Okay, basi nachukua fursa hii kukukaribisha tena katika sehemu ya 115 ya Love and Secret, yani 115 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636, na hii ni kwa mashabiki wote ambao wananitafuta wakiwa ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama wewe ni shabiki yangu kutokea nje ya TZ, basi inapendeza kama ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 then unamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Lakini kuna wale wengine ambao wanapenda kunitafuta kwa njia ya kawaida, hawana mitandao ya kijamii. Tumia nambari hii hapa ya Halotel ambayo ni 0621 443 440. Nipigie tuzungumze masuala ya movie. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 115 115 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman
Uygar.
Basi utamu ulikuwa umeishia hapa ambapo Sevda alikuwa anamwomba Uygar kwamba ataendelea kufanya kazi kwenye kampuni, lakini kwa sharti moja kwamba Ali asijue kwamba yeye anafanya kazi hapa.
Yani
Uygar mwambia, lakini ni vema kama mume wako akijua ingependeza zaidi, lakini mimi naheshimu mawazo yako, kwa sababu hutaki basi hatafahamu.
olur ama eğer bilmesin diyor.
Hakuna mtu ambaye atanyanyua mdomo na kumwambia Ali kwamba unafanya kazi hapa. Alimwambia shukran, lakini bila kujua kwamba ameingia kwenye mtego, yani mambo yote yaliwekwa ili yeye aweze kukubali kubaki hapa. Hatimaye Uygar anafanikiwa.
Sen yok.
Tunarudi kwa Duygu akiwa anamhudumia mgonjwa huku akiwa amemsubirisha mgeni wake ambaye anaamini ni mtu ambaye anauza dawa.
Yapmışsın yine. Kusura bakmayın bekledim.
Alimwambia samani kwa kukuweka, usinikasirikie, nilikuwa namhudumia mgonjwa kwanza.
Şimdi
Basi alimwambia gharama za madawa yako naona ziko vizuri sana, zinaendana.
ben ilaçları istiyorum sadece.
Nitazihitaji hizi dawa zote ambazo nimezinoti hapa.
Teşekkür ederim.
Shukrani sana.
Sizi tekrar görelim.
Alimwambia nafurahi kukutana na wewe, naamini tutakutana siku zingine zijazo mbeleni.
Yani müşterilerim.
Yani namaanisha kwamba yani napenda wateja wangu wote wangelikuwa kama wewe jinsi ulivyokuwa. Uwe na siku njema. Duygu anataka kuingia kwenye matatizo kwa sababu ya pilot. Jamaa kaja hapa kumchunguza, kuangalia kama mazingira yanaingilika ama la. Muda huo Duygu bado alikuwa anaendelea kumsubiria pilot, anamwangalia kama atatokea hapa ama pale, lakini pilot hakuwepo. Kumbuka pilot anajificha kwa sababu anatafutwa na polisi kwa mauaji ya Takaj. Basi muda si mrefu alikuwa anakuja, leo ametinga kapero. Duygu anaangalia kwa mbali, anamuona pilot yule. Akimwangalia vizuri ni yeye. Ni yeye mwenyewe pilot. Akatabasamu. Anafurahi baada ya kumuona pilot. Pilot pia anafurahi, lakini alipoangalia pembeni aliweza kuona gari la polisi, hivyo ilibidi akimbie. Duygu anaamini kwamba pilot anakuja kwake. Alivyogeuza shingo kuangalia tena, hakuwepo pilot. Anajiuliza ameenda wapi? Ina maana alikuwa sio yeye ama au yalikuwa ni mawazo?
Nasıl ya?
Anasema inawezekanaje hii? Nilimuona kabisa ni yeye pilot, ameenda wapi sasa? Ni kweli ni pilot, lakini amewakimbia askari. Basi ilibidi atoke hadi nje kuhakikisha. Lakini aliangaza macho kote, lakini hakumuona. Alisema jamani, mbona kama nimemuona hapa? Na maana sio yeye. Nini kinanikuta lakini hiki? Kwa hiyo aliamini labda pengine ni mawazo yake tu, lakini pilot hayuko hapo. Lakini ukweli ni kwamba ni pilot amewakimbia askari ambao walikuwa wanakuja na gari. Basi alirudi tena ofisini kuendelea na shughuli zake, lakini akiwa amekasirika kweli kweli, amevimba. Hii ni tabia ya Ali kutoa misaada. Huwa ananunua vyakula, anagonga hodi na kuacha chakula mlangoni.
Anne,
Mama, Ali ameleta chakula.
Hivi ndivyo msaada unavyotakiwa utolewe, tofauti na watu wengine wanavyofanya. Akileta sabuni tu ataita media zote, waandishi wa habari waweze kujua. Anasema Mwenyezi Mungu akubariki sana Ali, umekuwa mtu mwema sana. Unawapelekea watu msaada wa sabuni, wamekwambia wao ni wachafu. Peleka chakula watu wakale bana.
Ali hocanın bize
Akaambia Mwenyezi Mungu akubariki sana Ali, akulinde na kila baya. Basi wakati anagawa chakula, yule jamaa ambaye alikuwa ametumwa aibe wallet ya Ali alikuwa tayari ameshafika kwenye gari ya Ali, na alifanikiwa kufungua gari na kuingia ndani ya gari na kuanza kutafuta wallet ilipo. Hatimaye amefanikiwa kuipata. Anaondoka nayo bila Ali kujua. Yaani ameingia kwenye gari ya mtu wakati mwenyewe hayupo na ilifungwa. Basi alifikisha kwamba tayari ameshapata wallet, alipiga simu moja kwa moja kwa Mr. Jan kwamba tayari ninakuja nayo. Mr. Jan anapeka taarifa kwa Mr. Kutbey kwamba tayari inakuja. Mr. Kutbey anashusha pumzi, anajua sasa wameokoka. Jamaa anaondoka. Kumbe bana, Ali alikuwa anafuata mchezo mzima. Yaani wakati anafungua ile alikuwa anamuona, lengo tu anataka kujua ametumwa na nani. Tunarudi kwa Tukche baada ya kunusulika kubakwa na baba yake wa kambo. Amerudi kwake, mara mlango wake ulikuwa unagongwa. Saizi anaishi kwa mashaka sana. Kabla ya kufungua mlango lazima angalie ni nani anayebisha hodi. Alipohakikisha kwamba ni mtu ambaye anamfahamu, alifungua mlango. Alikuwa ni Sevda.
Sen ya? Ajans
Aliambia, vipi, mbona leo hujakuja kwenye kampuni? Sijakuona kabisa. Lakini anaonekana mtu ambaye amechoka kweli kweli.
Tuğçe.
Alimwambia Tukche, are you okay? Uko sawa kweli? Aliitikia tu kwa kichwa. Kaambia niko sawa. Yaani yuko sawa tu anajibu, lakini anaonekana hayuko sawa. Anaambia unaonekana huko sawa.
Bembeyaz.
Angalia mpaka sura yako imekuwa nyeupe.
Baksana.
Nini kimetokea lakini niambie basi.
Biri saldırdı bana.
Anaambia kwamba nilivamiwa. Nilivamiwa Sevda.
Etmeye çalıştı.
Kuna mtu ambaye alikuwa anataka kunibaka. Unasema nini?
Sevda gerçekten istemiyorum.
Sevda, nakwambia ukweli.
Bir şey yapamam.
Kwa hiyo hajafanikiwa kufanya chochote, si ndio? Akaambia hapana. Hakufanikiwa kunibaka. Jamani rafiki yangu.
Neden idam etmezler böyle?
Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Ilikuwaje lakini?
Bitti.
Kaambia imeshapita na yameisha tayari.
Değil.
Kuna mtu ambaye alikuja na kunisaidia.
Etti.
Hiyo ndio ilikuwa pona pona yangu. Sijakuelewa.
Pilot diye bir adam vardı.
Unafahamu mtu ambaye anaitwa Pilot?
O son anda yetişip kurtardı beni.
Huyo ndo ambaye alikuja kunisaidia mimi nisibakwe.
De gebertti.
Na amemuua yule mtu ambaye alikuwa anataka kunibaka. Pilot?
Kızım o adam mafya.
Si yule mafia yule?
Ne olursa olsun.
Akamwambia haijalishi.
Ya benim
Lakini huyo huyo mafia leo amenisaidia mimi nisibakwe.
Sevda ben
Unafikiri ningeishiji Sevda? Ningeishiji na maluelue haya? Yaani ningejiua kwa kweli.
lazım canıma
Yaani nibakwe? Ah, ningejiua. Akamwambia basi sawa.
söylemiyorum.
Kuwa na amani, yote yameshapita. Usiseme hivyo.
Geçti.
Yote yameshapita Tukche. Basi yule alikuwa ameiba wallet ya Ali moja kwa moja mpaka kwenye kampuni anapeleka ile wallet, bila kujua kwamba Ali anamfukuzia nyuma mdogo mdogo. Hatimaye anamuona kwamba anaingia kwenye kampuni ya Mr. Kutbey. Anasema ala, kumbe Mr. Kutbey ndo ambaye ananichezea mchezo eh? Sasa ngoja nikauwashe moto. Mlango ulifunguliwa kwa nguvu, Ali moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya Mr. Kutbey. Mr. Jana anafuatilia nyuma.
Ne olup bitiyor burada?
Anaambia nini kinaendelea hapa Mr. Kutbey? Akamwambia Ali, hivi ile eneo unalichukuliaje wewe?
Baskın
Unaingia vile unavyotaka tunakuvamia.
zamanı
Akamwambia Mr. Kutbey, huu sio muda wa kufuata protocol.
kıyamet kopacak.
Leo nitageuza ile eneo kuwa jehanamu.
Mı bana?
La sivyo unipe mtu ambaye ameingia sasa hivi ndani ya kampuni yako. Unamzungumzia nani lakini?
Sana yardımcı ol.
Eleza taratibu niweze kukusaidia basi.
Biraz önce bu binaya gir.
Akamwambia sikiliza, kuna mtu ambaye alikuja, ni mwajili wako wewe.
Kardeşimi
Ameiba wallet ya kakaangu kutoka kwenye gari lako.
adamları
Watu wako wananivamia tu bila kujua chochote kile.
bak bana ver.
Sikiliza, namhitaji huyo mtu, unipatie, la sivyo najua kumchukua mwenyewe kwa nguvu. Alimpa ishara, enda kamlete.
Sakin ol Ali.
Basi tulia Ali, tulia, kila kitu tunaweka sawa.
Sakin ol.
Ne zaman, nerede oldu bu iş?
Ilitokeaje? Hebu nihadisie kwanza. Nimesema si muda wa kuniuliza maswali Mr. Kutbey.
Cevabı.
Nimekuja hapa, huyu mtu ana majibu yote ambayo mimi nitakayomuuliza maswali, na sio niulize mimi maswali. Sihitaji swali lolote lile. Akaambia mtu ni huyo hapa ameletwa. Ni kweli mshikaji ni yeye?
Bu şerefsiz mi?
Akamwambia ni huyo. Ni huyo mlaghai, si ndio?
Ta kendisi.
Alimwambia ndo yeye. Ndo huyo ambaye alikuwa ameiba wallet yangu. Alimsogelea. Kamata kwanza, peleka hadi chini. Msache akamtoa ile wallet ambayo alikuwa ameichukua.
Anlat.
Niambie, nani ni bosi wako?
Senin ameli... Konuş. Kim bunlar?
Uongee. Nani ambaye amekupa oda?
Senin ha?
Niambie nani ambaye anakumiliki wewe? Na nani ambaye alikupa oda?
Git konuştur.
Amesema kama unaweza mfanye aongee au tumpeleke kule chini. Akasema hakuna haja kumpeleka chini. Huyu atajibu hapa hapa.
Her şeyi anlat.
Atasema ni nani ambaye anamtuma. Niambie nani ambaye anakutuma. Alipomwona ajibu akachomoa pipe.
Konuş.
Akamwambia ongea, niambie.
Benim mesleğim.
Akamwambia mimi kazi yangu ni kusahau kila kitu ambapo kitakuwa kinahitajika. Kwa hiyo nimesahau, sijui nani bosi wangu. Akamwambia kweli.
Hatırlamana yardımcı olayım.
Kwa hiyo mimi nitakufanya ukumbuke. Akampiga kwanza risasi moja ya mguu. Jamaa anaugulia maumivu. Mr. Jane na wasiwasi pamoja na Mr. Kutbey. Ulinzi unaongezeka. Akaambia tulia, doze doze. Tuachie mdogo mdogo, tuna solve kesi ndogo tu. Akamwambia niambie,
Şimdi cüzdanını niye çaldın?
kwa nini uliiba wallet ya kakaangu? Nani aliyekutuma?
Ne biliyorsun?
Unajua nini kuhusu kakaangu? Niambie. Akamwambia okay, naona pengine hiyo haitoshi, ngoja nikuongeze.
Daha deneyelim.
Akampa nyingine. Mr. Kutbey anaona lo, huyu mtu asije akazungumza. Akizungumza tu hapa inakuwa ni balaa lingine. Akamwambia nimekwambia sema. Akamwambia sasa kama usemi saizi nafumua ubongo. Niambie nani aliyekutuma na kwa nini uchukue wallet ya kakangu?
Konuşmazsan öleceğim. Bunu biliyorsun değil mi? O zaman anlat!
Niambie basi.
Unuttum dedim ya.
Nimesema kwamba nimesahau. Hao watu wanakuwa na mafunzo maalum, yaani wakikamatwa ni bora ajiue kuliko kusema kile kitu ambacho alikuwa ametumwa na bosi wake.
Yazsana.
Akamwambia mchukueni na mumpeleke hospitali huyo. Mr. Kutbey akasogea, akachomoa pipe yake naye pia akammalizia. Lengo lake kwamba sija ile akajua ukweli. Aliye na shangaa,
Unuttun mu?
ambaye umesahau
Teşkilat
Kampuni yetu sisi huwa haipeleki wasaliti hospitalini.
tabutta yatırmak için kuruldu.
Bu herifin sahibi
Sasa kwa nini umefanya hivi? Lengo apeleke hospitali tumtibie tujue nani tuendelee kumbana. Sasa kwa nini umefanya hivi lakini? Umemnyamazisha huyu mtu ili nisiweze kujua.
Ali.
Akamwambia Ali,
Teşkilata sızmalar var diye.
nilishakwambia kwamba kwenye kampuni yangu kuna wasaliti na wewe ni miongoni kati yao.
Aradık. Ama hiçbiri tek kelam.
Na watu wameshafundishwa kwamba hawatazungumza neno lolote lile, bora wafe. Akaambia lakini baadaye ningejua kutofautisha kwamba mtu huyu ametumwa
derdin.
ama ni oda ambayo amepewa kutoka hapa au ni msaliti.
Senin gibi elemanım yok artık Ali.
Yaani sina mtu tena kama wewe Ali.
Senin bu anlamsız suçlamalarınla uğraşıyorum.
Nimejihusisha na mambo yako mengi sana ambayo umeyafanya.
Belki bulandı ama sen hiç görmüyorsun.
Nimefanya mambo yote kwa ajili yako, lakini inaonekana umesahau yote haya.
Değil mi? Arkadaşım olduğunu,
Mimi na baba yako tulikuwa ni marafiki, tena alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana.
bana
Na nilichukua jukumu ya kuwalea nyie wote, wewe pamoja na Suleiman, ili msijisikie kwamba hamna familia.
ailenizin fındığımı eviniz yapabilmek için her
Lakini una siku hizi uniamini kabisa.
bütün ihtiyaçlarımı
Nikakufanya uwe karibu yangu, nikakupa mahitaji yote ambayo ulikuwa unahitaji.
Artık biz diye.
Akamwambia kuanzia sasa hivi hakuna kauli ya sisi, ni kauli ya mimi.
Ve senin nezaretini arıyorum.
Mimi ninamtafuta kakaangu. Kwa hiyo sitajali chochote kile, nitafanya chochote kile.
suçluyorsun beni Ali.
Akaambia kwa nini unanilaumu mimi Ali?
Süleyman kayboldu.
Unanilaumu kwa kupotea Suleimani?
Birlikte yıkılma.
Tangu Suleimani amepotea ni miaka mingapi imepita?
Bulmak için
Tumemtafuta wote kwa pamoja, au umesahau hilo?
bak adamlarını öldür.
Sikiliza, ulimuua Erniko na watu wake wote, lakini mimi nilikusafisha na kuchukua lawama zako zote.
Seni kurtarmak türlü riski. Bütün bunları unuttun şimdi değil mi?
Lakini umeyasahau haya yote.
Hiçbir şeyi unutmadım.
Anamwambia hakuna nilichosahau Mr. Kutbey.
Ben sadece kardeşim istiyorum.
Hakuna nilichosahau, nakwambia namtafuta kakaangu.
Amacım bu.
Kwa hiyo nitafanya chochote kwa sababu hii ndio shabaha yangu sasa hivi. Sina kingine ninachohitaji zaidi kwamba ninamtaka Suleiman. Akamwambia okay, fanya hivyo basi.
Her şeyi yap de yaparım.
Mtafute, fanya chochote ambacho nataka kufuata. Na mimi nitafanya pia.
İstemez miyim?
Unafikiri mimi sitaki kuonana na kakako? Sihitaji hilo. Unanichukuliaje lakini?
Etme.
Lakini sitaki unidoubt kwamba mimi nahusika kwenye hili.
Sana öyle hale.
Sitaweza kukubali hilo. Usisahau kwamba Ali nilikufundisha, mtu pindi anapopoteza uelekeo wake inakuwa ni ngumu sana kupata ile dhumuni ambayo analitaka.
Bir kez hedef bir daha.
Kumbuka hilo. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 115 155 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 116 kuweza kujua nini zaidi kinaenda kutokea.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar kolay.